Kuweka ukungu kwenye eneo la gharama. Gharama inaongeaga. Mungu ndiye ameweka mazingira hayo duniani. Aliyefanya bidii sana ndiye anayepata sana. Aliyelala sana anapata umaskini wa kutosha. Mungu aliseti hayo mazingira. Aliyekesha ni tofauti na yule ambaye hakukesha. Aliyeomba masaa 3 ni tofauti na yule aliyeomba dakika 5. Hayo ndio Mungu aliseti hivyo. Lazima tofauti itokee. Huwezi kufoji. Nataka uwe mtu wa kulipa gharama. Nani yuko tayari kulipa gharama? Nani yuko tayari kulipa gharama? Watu wanaogopa kulipa gharama. Watu wanaogopa. Watu wanaogopa. Wanaona kama Mungu ni mtesaji, wanaona kama Mungu ni muumizaji. Shetani anawapa mawazo, shetani anawapa akili mbaya, shetani anawapa akili mbaya ya kuona kwamba Mungu ni mtesaji, Mungu ni mgandamizaji, muumizaji. Lakini nataka nikuambie ya kwamba huyu Mungu wa Ibrahim tunayesoma habari zake sio muumizaji, sio mtesaji. Ni aliyembariki Ibrahim, akampa fedha, akampa mashamba, akampa watoto, akampa afya njema, akampa kila kitu. Huyo ndiye Mungu ambaye atakupa afya njema, atakupa watoto, atainua wajukuu zako, atakusaidia, atakupigania, atakutetea. Huyo ndiye Mungu ambaye tunasema habari zake. Katika wakati huu ambapo uchumi ni mgumu, uchumi ni mbaya, kuna wengi hawaji kanisani. Ukiwauliza kwa nini, hatuna nauli. Kwani ni vibaya kutembea kwa mguu?
Yes.
Kwa nini watu waogope kulipa gharama?